Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa bihi shahida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Watukufu na darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV, walillahi alhamdu. Kwa mara nyingine tena tunaendelea na somo letu hili la kuzisoma hadithi hizi za Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka kwenye kitabu Matnul Arbain An-Nawawiya. Tunakusihi ndugu mtazamaji mpenzi wa kheri kuwepo pamoja na sisi mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Na leo hii tutaondokea hadithi ya 31 kwenye kitabu hicho Matnul Arbain An-Nawawiya, hadithi ambayo kaipokea Abil Abbas na ina anwani isemayo haqiqatu zuhdi wa thamaratuhu, hakika ya kuipa mgongo dunia na yale matunda yanayopatikana kwa hiyo kuipa mgongo dunia. Kwa maana hadithi hii itatuwasa kuikumbatia dunia. Bismillahir Rahmanir Rahim. An Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, hadithi kutoka kwa Abil Abbas Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi radhiyallahu anhu, amuiradhi huyo Mwenyezi Mungu, amuiradhi yeye Mwenyezi Mungu. Qala, kasema, jaa rajulun, alikuja mtu mmoja ambaye kwa ghafla hakujulikana ni nani, ila nabii sallallahu alayhi wasallama, kwa mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala, na akasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, dullani ala amalin, nifahamishe mimi juu ya amali, idha amiltuhu, nitakapoifanya hiyo, ahabbani Allahu wa ahabbani annasu, kwanza Mungu atanipenda, hela hata watu watanipenda. Ile mmoja akaenda kauliza amali ambayo itamuingiza peponi kwenye hadithi tuliyopita karibuni kwenye darasa lililopita. Dullani, yule mtu akamwambia Mtume, nifahamishe mimi ala amalin, juu ya amali, idha amiltuhu, pale ambapo nitaifanya amali hiyo, ahabbani Allahu, Mungu atanipenda, lakini wa ahabbani annasu, na watu pia watanipenda. Kwa vile Mungu kanipenda na watu pia watanipenda, kwa sababu Mungu anapompenda mtu basi hushusha kwa walio chini yake kwamba mimi nimempenda fulani, kwa hiyo na nyinyi mpendeni. Kwa hiyo na wale watu, mtu akipendwa na Mungu basi na watu wengine humpenda walio wema, eh? Maana Mtume alipendwa na Mungu, lakini makafiri walimchukia mpaka leo hii. Kwa hiyo sije ukasema watakuwa watu wote, eh? Watakupenda wale wema. Tushafahamiana vizuri hapo. Dullani, anamwambia Mtume, ya Rasulullah, nifahamishe mimi ala amalin idha amiltuhu, juu ya amali yoyote ile nitakapoifanya, ahabbani Allahu, atanipenda mimi Mungu, wa ahabbani annasu, na watu watanipenda. Fakala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, uishughulikie kwa kadiri ya haja tu. Tumefahamiana?
Isikughururi ikawa muda wote wa masaa 24 wewe unatafuta dunia, mali tu, pengine biashara tu, tokea ulipofungua pengine duka asubuhi mpaka isha, pengine inaweza kukupita au kukosa kuswali jamaa kwa kutafuta mali. Usifanye hivyo, bali izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, uishughulikie kwa kadiri ya haja tu uweze kuishi. Usitake mambo mengi hapa, kesi yako itakwenda kuwa kubwa siku ya Kiyama. Yuhibbuka Allah, ukifanya hivyo Mungu atakupenda. Na hiyo ukishughulikia dunia sana, Mungu hatakupenda maana yake. Wazhadi fima inda nnasi, yape mgongo yaliyo mbele za watu. Usione ndo labda mtu ana duka kubwa na gari kubwa na cheo kikubwa ukamwonea choyo, ni kesi tu ya siku ya Kiyama. Usishughulikie waliokuwa nayo watu, mwenye cheo, mwenye kuitwa rais, mwenye kuitwa mbunge, wanakapata huo mtihani tu. Bora wewe, huenda ikawa utakuwa ni bora mbele ya Mungu kwa sababu ya uchache wa masuala utakaokwenda ulizwa. Wazhad fima inda nasi, yape mgongo yale yaliyo mbele za watu. Yuhibbuka nnasu, watu watakupenda. Shughulikia lako. Mwenye mali uone ndo anapanda gari tu huyo, usiumwe fulani ana gari zuri, kwa ndo ataingia nayo kaburini na peponi pia. Wazhad fima inda nnasi, yape mgongo yaliyo mbele za watu, yasikuathiri ndani ya nafsi. Hona huu ni mtihani, naona pengine huyu mtu kama ni cheo itakuwa ni mtihani pia kwa upande wake. Yuhibbuka nnasu, watakupenda watu. Usinyooshe macho yako kunako wale tuliowaneemesha kwa kuwapa mambo mengi ya kidunia. Mfahamiana eh? Wazhad fima inda nasi, yape mgongo yaliyo mbele za watu, usishughulikie mali za watu. Kuna watu hukaa kwenye vigengi mpaka wakatathmini ati fulani ana pesa nyingi kuliko fulani, zikusaidie nini? Ndiyo, fulani ana pesa nyingi ndio ikusaidie nini? Kama wale ambao wanajadili mie mpevu kuliko fulani mkubwa hata hakuniona, ndio iwe nini maana? Kwa kuwa ndio una umri mwingi, si ujinga tu? Kwa sababu tuba, Mtume amesema pongezi liman tala umruhu wa hasuna amaluhu, mtu ambaye kaishi miaka mingi lakini na matendo yake yakawa ni mazuri. Tumefahamiana eh? Sasa watu hukaa, fulani ana pesa nyingi, fulani anacheza mpira vizuri, ili ndio upate faida gani kwa kumsifu huyo? Si bora ungelimswalia mtume wako mara moja, ungelipata kitu kizuri, akiba nzuri. Utasikia tu humo watu jui tuliko garini na gomba tu, bana wametufelisha. Kuna watu siku ya mpira wa juzi Yanga na Simba hata hawakuswali. Kuna watu Simba imefungwa hawakuweza kula. Tumefahamiana eh? Jitu nyonge kabisa, Simba imefungwa. Lakini lini kasikitika mtu huyu na kuacha kula kisa na sababu kaikosa swala ya jamaa? Lini kafanya hivyo? Tumefahamiana eh? Kwamba mtu anaswali lakini akili yake mwanzo hadi mwisho iko kwenye mpira, ushirikina. Kwa sababu mara nyingine ile matamanio yake mtu anakuwa kama ndo mwabudu wake. Kama mtu atashauriwa afe mwalimu katika kijiji, lakini si nini Yanga ifunge, basi atasema na afe. Hamna sema na afe, lakini si Yanga ifunge. Unachezwa mpira, mtu anaroga huku, anaroga huku.
Inamshinda swala, inampita na swali, sijui kama hamalizii ile tahiyatu yake ifunge. Na mtu mmoja nimemwona anaomba dua kuiombea timu, mikono juu, ya Rabbi ya Rabbi ya Rabbi, we Yanga ifunge magoli nini, jitu linanyenyekea, hajawahipo kunyenyekea. Ni sehemu ya ushirikina. Wapenzi wa mipira wote wanakurubia ushirikina uko karibu kwao kuliko Uislamu au umini wote, kwa sababu wao wanaupenda mpira zaidi kuliko hata Mungu. Anaupenda mpira zaidi kuliko hata Waislamu wenzake wanaopigwa hajali. Yeye kukicha tu mpira mpira, Yanga Yanga, tutafunga hatufungi, mpaka mtu anaweka masharti, kama itafungwa timu fulani talaka mke wangu. Maana hata hiyo kutamka talaka hajui, talaka mke wangu. Wana uhusiano gani wa Yanga na Simba na mkeo, kama si upenzi huo uliochupa mipaka ambao ni wa haramu? Izhad fi dunya, ipe mgongo dunia, ipe uyaone mambo yaliyokuwemo hayana thamani, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallama, ad-dunya mal'unatun, dunia imelaaniwa, haina kheri. Mal'unu ma fiha, na yote yaliyokuwemo ndani yake yamelaaniwa. Illa dhikra Allahi, ila mambo yenye utaji wa Mungu, wa mawalahu, na yanayofuatana na hayo, wa aliman wa mutaallima, na mwalimu na mwanafunzi, hao ndo hawajalaaniwa. Lakini vitu vyote hivyo wanavyovipenda watu, mipira, vimelaaniwa, na kama vimelaaniwa basi ni haramu, kwa sababu sheria za kifikhi zinasema ma adda ila alharami fahuwa haram, kinachopelekea kufanyika la haramu basi hukumu ya kitu hicho ni haramu. Na karibuni wapenzi wote wa mipira, basi kama tulivyosema, kukurubia kwenye ushirikina ni karibu kwao. Wamekurubia ushirikina kwa kuabudu mpira, kwa upenzi mbaya wa mpira. Tumefahamiana eh? Mtu anaweza kutumwa na mamake, nifanyie kitu fulani, akasema mama, nisubiri nirudi mpira. Ina maana mpira umekuwa na thamani kwake kuliko nani? Mama yake. Inawezekana mtu anaangalia TV akapigwa simu na babake au mamake, basi mwisho akaizima. Najua mama ananiita huyu na mimi natizama kiboli. Mfahamiana hapo eh? Izhad fi dunya, ipe mgongo dunia. Yuhibbuka Allah, atakupenda yeye Mwenyezi Mungu, kwa maana uishughulikie dunia kwa kadiri ya haja kuendesha maisha yako, ili usije ukawa kwenye vile vilivyolaaniwa. Wazhad fima inda nnasi, yape mgongo yaliyo mbele za watu, usitake mambo ya watu mpaka ukafika kuiba au kuwaombaomba tena kila wakati, kwa kuwa Mungu hajakupa. Yuhibbuka nnasu, watu watakupenda. Kuwa na hali mbili hizo. Hadithun hasanun, hii hadithi ni hadithi yenye daraja la hasan. Rawahu Ibn Majah, Ibn Majah kaipokea, wa ghairuhu, na wengine pia, bi asanida hasanatin, kwa isnadi zilizokuwa ni za hasan. Na mwisho kwenye umuhimu wa hadithi hii, imekusanya juu ya wasia mbili kubwa katika wasia za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ya kwanza, azuhudu fi dunya, kwanza ni kuipa mgongo dunia, wa annahu sababu, na kwamba hiyo ndiyo sababu ala naili mahabbati llahi taala liabdihi, juu ya kupatikana mapenzi ya Mungu mtukufu kwa mja wake. Lakini pili, imekusanya katika upande wa zuhdu, fi ma fi aidi nnasi, katika yale yaliyo mbele za watu. Usikodoloe jicho, rizika na ulichokuwa nacho, na muone huyo alichokuwa nacho Pengine ndo kheri kwake, au hata kuwa ni mtihani pia. Sije ukaiba ukakaba watu kwa kuwa wewe huna kitu kama kile. Na ifahamike kwamba hiyo ndiyo sababu ya kufikia kwenye mapenzi ya watu kwako na kukuheshimu ima kukuthamini. Tumefahamiana? Na kama tulivyosema, zuhdu kilugha ni kupuuza vile vilivyo kwenye watu na kudharau na kuona si chochote si lolote, yote au yatatoweka na atakwenda kaburini hana kitu. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasi muhadaini nyinyi maisha ya kidunia ni ya mpito haya, mkafanya kile la kufanya mkaisahau kwamba kuna siku mtarejea kwa Mola wenu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amesema, ilamu, jueni nyinyi watu, annama alhayatu dunya, hakika si jambo jingine maisha haya ya dunia, laibun wa lahawun, ni kama mchezo na upuuzi tu, wazina na upambo tu, kwamba hii dunia ndio hapana budi yaemo mambo ya kimvutio. Watafakhurun bainakum, na kujifakharisha kati yenu nyinyi, nyumba kubwa design kachukua Marekani, kachukua wapi. Watakathurun, na kujifakharisha fil amwali, kwa wingi wa mali, wal auladi, na watoto. Hapo inapatikana zuhudu pia. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapo kwenye hadithi ya 31, na tukijiandaa inshallah kwenye hadithi ya 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan masuma wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma waghfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.